Angazia mengine, Rais William Ruto amezindua rasmi njia mpya ya umeme ya kilovolti 132 katika eneo ama kati ya Lessos na Kabarnet, mradi unaotarajiwa kuboresha udhabiti wa umeme katika kaunti za Baringo na Elgeyo Marakwet. Njia hiyo yenye urefu wa kilomita 65 inapitia kaunti nne ikiwemo Nandi, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Baringo. Na katika simulizi ya jinsi umeme huu unavyotarajiwa kuwasha ama kuinua uchumi wa eneo hili, mwandishi wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa hii.
Ni mstari mmoja wa umeme, lakini athari zake ni mwangaza wa matumaini kwa maelfu ya wakazi wa Bonde la Ufa.
Stima inapotea almost karibu 3 times in a week. Wakati wa news usiku stima inapotea, mchana inapotea.
Baada ya kusubiri kwa miaka mingi, njia ya umeme ya Lessos Kabarnet ya kilovolti 132 sasa imekamilika na kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Mradi huu wa kilomita 65 unaunganisha kituo cha Lessos, Nandi Hills na Kabarnet ukipitia kaunti za Nandi, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet na Baringo.
The grid that has been here for years has been run by KPLC, and it's a distribution grid, which is basically a 33 kV.
Mradi huu unatarajiwa kupunguza kukatika kwa umeme na kuboresha usambazaji wa nishati katika maeneo hayo. Awali utekelezaji wake ulikumbwa na changamoto za makubaliano ya miundombinu na fidia kwa wamiliki wa ardhi, hali iliyosababisha mradi huo kuchelewa.
But what we have done today is that we have brought a 132 kV line to reinforce the existing KPLC grid, and that has an immediate impact of reducing power outages by a very huge margin. Actually, for people of Kabarnet, they expect 70 up to 70% reduction by commissioning of this substation. Kabarnet will be able to enjoy power at 99.97% availability.
Kwa sasa miji ya Kabarnet, Iten, Marigat na Eldama Ravine inatarajiwa kunufaika na mradi huu, huku sekta za kilimo na biashara ndogo zikitarajiwa kukua. Serikali za kaunti pia zinatarajia mapato zaidi kupitia uwekezaji mpya. Umeme huu haujaunganisha tu nyaya, bali umeunganisha fursa za matumaini ya maendeleo.
Encouraging investors to invest in Baringo County now, that Baringo County is one of the new counties to have a transmission line plus a transmission substation, something they have never had since independence.
Michelle Mwangi, Runinga ya TV47.